Maana ushirika, tulisema ushirika wa Mungu ni kitendo cha kuwa mmoja na Mungu hapa duniani. Hapa duniani. Au kwa lugha nyingine unaweza kusema ushirika wa Mungu ni umoja wa Mungu pamoja na mwanadamu. Ushirika ni umoja wa Mungu pamoja na mwanadamu. Kwa lugha nyepesi, kuwa mmoja. Wewe na Mungu kuwa mmoja. Mimi na Mungu kuwa mmoja. Nikishakuwa mmoja katika roho, maana yake niko ndani ya ushirika. Nina ushirika. Mambo yangu na mambo ya Mungu yanakuwa kitu kimoja. Na unaweza ukapiga picha ukasema, inawezekanaje mwanadamu akawa na ushirika na Mungu? Inawezekana, kwa sababu si swala ambalo mwanadamu anataka, ila ni swala ambalo Mungu anataka, na lolote Mungu analolitaka lazima lifanikiwe. Sijasikia amina ya kutosha. Mimi naweza kuwa nataka lakini nikakosa nguvu ya kulifanikisha hilo jambo. Lakini Mungu akitaka jambo ana uwezo na ana nguvu ya kufanikisha anachokitaka. Kwa swala la ushirika si mada ya mwanadamu. Swala la ushirika ni mada ya kimungu. Mungu anataka ushirika na mwanadamu. Wakati mwingine huwa tunapiga picha ya maisha yetu, tunajiona tunaona hatustahili, tunajiona tunaona hatuna uwezo. Lakini kwa sababu mada hii sio mada ya kwangu, sio mada ya mwanadamu, ni mada ya kimungu, uwezekano upo wa kuingia ndani ya ushirika. Sijasikia amina ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza huu ushirika, tulisema ya kwamba ni swala Mungu na mwanadamu kuwa mmoja. Mungu na mwanadamu kuwa mmoja, na tutaona hapo mbele kidogo. Lakini pia tulisema, tulitazama kazi moja ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa ya roho wa ushirika. Tulitazama. Na mimi nikukumbushe kama umesahau. Tulisema ya kwamba kazi ya kwanza ambayo inatakiwa ifanyike ni kwamba Yesu aingie ndani kwa roho huyo wa ushirika, atuondolee roho wa ushirika wa adui aliyekuwa anaishi na sisi. Unapotaka ushirika wa kimungu, maana yake lazima ushirika wa kwanza wa adui utoweshwe. Ushirika wa kwanza wa adui uondolewe. Kwa kazi ya kwanza kabla hajaanza kutupa ushirika, anahakikisha adui ambaye alikuwa anaishi na sisi kwenye nafsi zetu anaondolewa. Sijasikia amina ya kutosha. Na uwezo wa kumuondoa anao, na nguvu za kumuondoa anazo. Sema amina kubwa kwa Bwana. Na adui anaondolewa atake au asitake, maadamu wewe umefanya maamuzi. Unajua shetani kumwachia mwanadamu ni maamuzi yako wewe. Wewe huna cha kufanya isipokuwa ni kuamua, ila uwezo wa kumuondoa Bwana anao. Saa ameona maamuzi yako. Saa ameona maamuzi yako. Maamuzi ni kitu cha msingi. Hata mwana mpotevu asingeingia kwenye raha ya babake kama kufanya maamuzi. Alisema moyoni mwake, nitaamua, nimezamiria, nitarudi. Alifanya maamuzi. Kwa Mungu anasubiri maamuzi. Geukia ndugu yako mwambie Mungu anasubiri maamuzi yako. Yaani kifungo chochote kinachomshika mwanadamu si kwamba Mungu hakiwezi, inategemea wewe umeamua nini. Maamuzi unayoamua juu ya Mungu ndio yanampa Mungu nafasi aingilie kati ya kusaidia au akuache. Kwa hiyo piga picha, hata kama una shida, maana yake shida si kwamba imekung'ang'ania Mungu hawezi, hapana. Shida imekung'ang'ania kwa sababu bado hujafanya maamuzi. Hata wana wa Israeli, Biblia inasema walipoamua mioyoni mwao kwamba enough it is enough, kukaa utumwani imetosha, walipofanya maamuzi ya namna hiyo, Mungu aliingilia kati. Hata amua kufanya chochote mpaka umeamua kwanza. Sijasikia amena ya kutosha. Na ndio maana ukitaka mume wako aokoke, ukifanya maamuzi, Mungu ataingilia kati.
Sijasikia amina ya kutosha. Sema amina tena kubwa kwa Bwana. Halo? Halo? Mpaka ufanye maamuzi. Maamuzi ni kitu cha msingi sana. Hujafanya maamuzi, Mungu afanye chochote. Kwa hiyo katika hali yoyote ambayo ulionayo, kama umeamua kukaa kimya na Mungu naye anakaa kimya. Lakini ukiamulia jambo, hata kama una uwezo, yuko anayeweza kukusaidia. Yuko anayeweza kukusaidia. Nasema yuko anayeweza kukusaidia. Ngoja nikupe mfano kidogo kabla sijaingia kwenye ada hapa, sijui kwa nini. Niliwahi kusema hapa, yuko mama mmoja ambaye mume wake alikuwa mlevi, mlevi sana, mlevi na anampiga sana sana sana. Nikisema sana namaanisha sana. Lakini siku moja akafanya jambo la ajabu la kiimani. Akaamua kuchukua suruali na shati vya mume wake, akaenda akavilaza kwenye kitanda, akachomekea kabisa, na akachukua na mkanda wa ziada alionao akauchomekea, akawa kama mume wake amemlaza pale kitandani, na mume wake yuko kazini saa hiyo, yeye yuko nyumbani. Akaanza kumhubiria Injili akimtaja kwa jina. Yesu anaokoa, akiingia kwako leo atakubadilisha. Jamani, anasema na suruali na shati. Si kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? So, aliamua kufanya kitu na baadaye akasema amina, akasema fuatisha maneno haya. Fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu. Hata asemi, yeye anahisi amesema. Kamtubisha. Alipomtubisha akasema kuanzia sasa umeokoka. Akachukua zile nguo ndio hizo muandalia siku inayofuata mume wake avae. Mume akavaa. Alipovaa, kiu ya kuokoka ikaingia. You are not making decision, Mungu hafanyi chochote. Haufanyi maamuzi, hafanyi chochote. Kwa unachotamani unielewe ninapozungumza mada hii, cha kwanza kabisa lazima aingie ndani yetu, amuondoe. Na swala kumuondoa ni mimi nimempa nafasi. Kwamba Yesu nakupa nafasi kwa roho ushirika, muondoe huyu roho ambaye alikuwa anaishi na mimi kwenye nafsi yangu, yule ambaye ananiletea mimi matatizo. Uwezo nimesema wa kumuondoa huna, ila una maamuzi ya kuamua aondolewe. Halo? Hapo ninaamini kila mtu ana maamuzi. Unaweza kukosa uwezo lakini maamuzi unayo. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Unaweza kukosa pesa ya kununua kuku lakini ukawa na maamuzi ya kula kuku. Maamuzi ya kula kuku yapo tu. Lakini swala hata kama una pesa ni swala jingine, lakini nazungumzia maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ili tuweze kuingia ndani ya ushirika huu, kazi ya kwanza ambayo inatakiwa ifanyike, roho wa ushirika yule wa adui anahitaji kuondolewa na roho wa ushirika wa Yesu, aondolewe kwenye nafsi zetu. Anamuondoa ondoaje? Hata mimi sijui, lakini nachojua anaweza kumuondoa. Bwana asifiwe. Iwe atazungumza naye, iwe atamtimua au atafanya chochote, sitaki kujua. Nachojua ana uwezo wa kumuondoa. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sasa leo kwa haraka tutaingia kuona kazi ya pili. Kazi ya kwanza lazima hakikisha imeondolewa, na kazi ya pili nataka tuione imekaaje hapa leo. Kazi ya pili ni ya roho wa ushirika wa Yesu na Mungu Baba. Kazi ya pili ya roho wa ushirika wa Yesu Kristo na Mungu Baba ni kuingiza nafsi zetu Kutuingiza nafsi zetu ndani ya ushirika wa Yesu na Mungu Baba. Kazi ya kwanza ni kuondoa roho ule wa ushirika wa adui. Kazi ya pili ni achukue nafsi zetu aziingize ndani ya ushirika, ndani ya roho wa ushirika wa Yesu Kristo na Mungu Baba. Aingize huko ndani. Kwa hiyo tunaposema nafsi zetu zinatakiwa kuingiza ndani ya ushirika wa Mungu, si kitu chepesi, ni process. Na kazi ya kwanza, unapotamani uingizwe, anashughulikia, anaondoa ile roho ushirika wa adui ambaye alikuwa anaishi na sisi kwenye nafsi zetu. Na kazi ya pili, anatuingiza sasa nafsi zetu ndani ya roho wa ushirika, ndani ya roho wa ushirika wa Yesu na Mungu Baba. Tunaingizwa, nafsi yako inakuwa huko ndani. Yaani mwili wako unaonekana wa kawaida tu, hakuna mabadiliko yoyote, lakini roho yako au nafsi yako inaingizwa. Na nataka nikwambie, nafsi ikiingizwa ndani ya ushirika, ndani ya roho ya ushirika wa Yesu Kristo na Mungu Baba, maana yake hiyo nafsi yako itaanza kuleta matokeo kwenye mwili wako. Matokeo kwenye mwili wako yatakuwa yanadhihirikia kwenye mwili, lakini kile kilichofanyika kimefanyika ndani ya nafsi yako. Kwa kazi ya pili, aichukue nafsi yako, aichukue nafsi yangu, aingize ndani ya roho ya ushirika. Hata kama hujawahi kuingia hiyo mahali ipo. Sema amina kubwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 17:21, Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 21. Tunaiangalia kazi ya pili ya roho ushirika, ni kwamba anaziingiza nafsi zetu ndani ya ushirika wa Yesu Kristo na Mungu Baba. Kwa hiyo nafsi zetu zinakuwa ndani, zinafungiwa ndani ya ushirika. Zinafungiwa ndani ya ushirika. Kuna maneno ambayo Yesu aliyasema hapa kwenye Yohana hii 17:21, anasema wote wawe na umoja kama we Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nitarudia. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Sasa Kiswahili hiki kinaweza kuwa kidogo dhaifu, lakini ukiangalia kwenye Biblia ya Kiingereza kidogo kuna kitu unakipata zaidi ya hiki ambacho umekiona kwenye kitabu hiki cha Yohana kwenye Biblia hii ya tafsiri ya Kiswahili. Ukiangalia Living Standard Word yenyewe imejaribu kusema hivi: I pray that they will all be one. They will be all be one. Natamani wawe wote mmoja. Hapa asemi natamani wawe na umoja. Umoja unaozungumzwa hapa ni kama unit. Lakini yeye hapa anasema sitamani kama wawe na umoja. Hapa anasema natamani wawe mmoja. I pray that they will all be one, just as you and I are one. As you are in me, Father, and I am in you, and they may be in us, so that the world will be believe you sent me. Kwa anachokisema, saa mimi nitapokuwa mmoja kama Yesu alivyo mmoja na Baba yake, kuna vitu ambavyo vitawaaminisha watu wajue kwamba umenituma. Kwa maneno mengine, ushirika umebeba utambulisho. Sio kama unanielewa. Ushirika kati yako na Mungu umebeba utambulisho.
Huhitaji kusema nimetumwa na Mungu, lakini ukishaingia ndani ya ushirika, ule ushirika una tabia ya kutambulisha na kumwaminisha mtu kwamba umetumwa na Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema hapa, ili wajue, ulimwengu ujue mimi nimetumwa na wewe. Kwa hiyo ushirika una tabia wa kutambulisha, tabia ya kutambulisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Unajua kuna tofauti ya wewe kujieleza, alafu kuna tofauti wewe unaapia mahali watu wanasema Bwana asifiwe, hata kama hujashika tenzi ya rohoni na Biblia. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Sio kwamba unatembea kinyonge na upole, ukanyage sisimizi uko chini. Sizungumzie swala. Nazungumza unapoonekana tu, wewe unapoapia, wewe unapoonekana watu wajue huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata ukienda kwenye daladala, anasema mama mchungaji, kuna siti hapa ingia. Yule konda anasema mama mchungaji, kuna siti hapa ingia. Unajua kuna ile hali. Sasa kinachofanya tujulikane kuwa tu watu wa Mungu ni roho wa ushirika. Unapoingizwa kuna image, kuna muonekano ambao unapia mwenyewe. Watu wanajua huyu ni masihi wa Bwana. Wanajua huyu ameokolewa. Sio swala kusema Bwana asifiwe, haleluya wapendwa. Swala wewe ukionekana tu hivi, hujaongea chochote, hujazungumza na mtu yoyote, ile tu umeapia, ulimwengu utajua ni wewe uliyenituma. Kwa unachotamani unielewe, hatuwezi tukaona haya mambo hata kama tumeokoka kama tujaingizwa kwenye ushirika. Ni ushirika pekee unaweza kufunua hili jambo kwa watu. Hatujapata ushirika, watu hawawezi kuona. Hawezi kuona. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa anachokisema hapa ni maana kwamba natamani wote wawe mmoja, kama wewe na Baba mimi tulivyo umoja na wewe. Maana yake nini? Yesu na Baba, Yesu kama mwanadamu na Mungu ni mmoja. Kuna vitu wanashare, na sifa mojawapo ambayo wanayo unapokuwa ndani ya ushirika, kuna utambulisho rasmi unaotokea. Haleluya. Na hakuna huo utambulisho, uwe na uhakika kuna utambulisho mwingine unafanya kazi. Geukia ndugu yako, mwambie kama una utambulisho wa kimungu, basi una utambulisho wa adui. Yani watu wakikuona wanamuona nani? Wanajua wewe ni wa nani? Yani sasa umeapia tu, wanajua wewe ni wa nani? Wewe uko upande upi? Wanajua. Kwa unachotamani unielewe, ni ushirika pekee ambao unaweza kuhakikisha unakutambulisha wewe, na hata watu wanaokuzunguka watakujua hivyo, na watakujua si kwa sababu unajiigiza, watakujua maana ndiyo tabia yako itakavyokuwa, ndivyo ambavyo muonekano wako, mbingu inakutambulisha wewe hivyo kwa watu, na si kwa watu, hata kwenye ardhi na mazao ya shamba ukilima, nasema huyu ni mwana wa Mungu, hebu mbegu nyinyi zalishani, zalisheni, kwa sababu hata mbegu itakutambua, hali ya hewa itakutambua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa kwa Bwana. Yuko missionary mmoja ambaye alienda kufanya injili mahali fulani pembeni za kwa wavuvi, na akahubiri hapo kila wakati wakawa wasikii. Sasa wakati mwingine Mungu akamtuma, Mungu akawa amesitisha samaki wasiwepo. Kwa amehubiri injili hajasikia, sema jamani, sana nataka nikawaombee leo mkapate samaki, kwa sababu inaonekana kwa muda mrefu hamjapata samaki. Ameomba maombi machache tu, afu akamwambia jamani, amina, basi mnaweza kwenda kuvua. Walivua samaki wengi sana. Kwa sababu kuna wakati Mungu lazima akutambulishe. Kuna wakati Mungu lazima akutambulishe. Geukia ndugu yako mwambie, goma, usiende na Mungu kama hawezi kukutambulisha. Goma. Mungu anapotembea na mtu ana tabia ya kumtambulisha. Na haoni aibu kukutambulisha. Nimesema haoni aibu kukutambulisha. Narudia kusema haoni aibu kukutambulisha. Yaani kuna kitu tu Mungu Atafanya maadamu mtu wake aonekane. Haleluya. Wangapi wanatamani kuingia kwenye ushirika huu? Nachotamani ni maamuzi tu. Kwa hiyo anatamani Kristo, na ndio maombi haya. Ukiona huu mstari wa 21 ni kama maombi, anaomba kama mimi vile nilivyo na ushirika na wewe, naomba na hawa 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 nao wapewe nafasi ambayo nimepewa mimi, wawe kwenye ushirika. Na nimesema fursa pekee unaipata kwenye ushirika na nyingine zaidi ni kutambulisha katika kila eneo. Na eneo ambao natamani sana na watu wengi walikuwa wanatamani watambulishwe. Geukia ndugu yako, mkazie macho, mwambie kwenye pesa. Inawezekana pesa hazikujui. Ngoja, kuna mtu hajanielewa. Biblia inasema dhahabu kwenye Hagai ile ni mali za nani? Na mpaka Mungu akutambulishe kwenye mali zake. Ngoja, hujanielewa baba. Ukienda kwenye nyumba ya mtu, wewe ni mgeni, yule mwenyeji wako unasema, huyu anaitwa Amoni, huyu anaitwa fulani, na huyu anaitwa fulani, na huyu anaitwa fulani, kwa sababu mwenye nyumba ndio anayetambulisha. Kwa hiyo natamani naye Bwana aseme, ayaziambie fedha, huyu anaitwa happiness. Alafu pesa iseme nice to meet you. Sijasikia mimi ya kutosha. Sijasikia. No, natamani unielewe, ni habari ya utambulisho. Na unapokuwa kwenye ushirika maanake unatambulishwa si tu kwa watu, kwenye maeneo, kuna mahali. Na nataka nikueleze, unaweza ukaenda mahali ukawekwa nyuma kwa sababu hawakujui. Hawakujui. So watu mbona wananipita tu, wanakupita kwa sababu hawakujui. Hata pesa huwa zinaweza zikapita kwa sababu hazikujui. Fursa zinaweza zikapita kwa sababu hazikujui. Sema amina kubwa kwa Bwana. Halo? Petro akaambiwa na Yesu, unasema kodi, tutoe kodi, sawa. Sasa chukua, nenda kwenye mto, utakuta kama tule samaki wa kwanza. Wewe si mvuvi. Kama tule samaki wa kwanza, wa kwanza tu, mpasue katikati. Utakuta kuna shekeli. Nusu toka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Amejuaje kama pesa hazimjui na yeye hazijui fedha? Kama pesa iko ndani ya samaki. Amejuaje? Tena wa kwanza. Habahatishi, sio kwamba inawezekana ni hapa, inawezekana ni hapa. Nenda kwenye samaki wa kwanza, ukitakapomvua mpasue katikati. Wewe uogope mambo ya kupasua samaki, wewe ni mvuvi unaelewa. Katoe shekeli. Yesu amesema amwambie Petro, nataka samaki tuvue. Weka nyavu zako pale, tupa jarife zako, vua samaki. Sasa inakuwaje siku hiyo avue samaki tena mchana? Kwa namna desturi ya wavuvi wanavua usiku ndio wanaofanikiwa, huwezi kuvua mchana. Na avue mchana kama samaki hawamjui Yesu na hawajui sauti yake. Lazima wanaifahamu sauti ya Yesu. Lazima wanajua. Na ndio maana naomba Yesu hapa, kama mimi ambavyo nimeingizwa kwenye ushirika na ninatambulikana, na nataka na hao wote ambao wameniamini waingizwe kwenye ushirika, watambulikane kama ninavyotambulikana mimi. Fedha ziwajue saa zinapohitajika, watu wawajue saa wanapohitajika, mazingira yote yakubaliane nao. Na ndio maana naona Yesu hakupata wakati mgumu, alikuwa anaitisha. Hata alimuita Lazaro akiwa amekufa, anaitisha mpaka mauti inajua. Oh, ukiingia kwenye ushirika mpaka mauti itajua. Mapepo yote atajua, vibwengo vyote vitajua, majini yote ataelewa kwamba wewe ni mwana wa ushirika. Mungu hawezi kufanya hivi vitu loko loko tu hivyo, lazima akutambulishe. Na ndio anaomba hapa Yesu. Wengi hawajaelewa maombi yake, hawakuelewa anamaanisha nini. Anachoomba hapa, yale ambayo yeye anaweza kuyafanya kwa sababu ameingizwa kwenye ushirika na baba yake, hao nao waliookoka waingizwe. Yaani sio kushangaa wamshangaa Yesu peke yake. No, Yesu anatamani kama anaweza kufanya hiki na wewe ufanye hiki, kwa sababu na wewe pia umepewa nafasi ya ushirika.
Ndio maana akasema nikiondoka nitafanya kazi kubwa kuliko hizi. Kazi kubwa kuliko hizi. Sema amina kubwa kwa Bwana. Kwa hiyo unaona hapa Yesu anamzungumza roho ushirika katika nafasi tatu. Nafasi ya Mungu Baba, nafasi ya Yesu, lakini na nafasi ya mtu mmoja hapa. Ningekuwa mimi ni wewe ningejitaja Marko. Maana kunakuwa ushirika kati ya Mungu, Yesu pamoja na wewe. Sawa Matilda, na wewe. Any news from heaven, huo ni wa kwanza kujua. Mwambie ndugu yako hapo hujawa nabii. Ndio wa kwanza nakwambia hapo hujawa nabii. Kwa sababu kwenye ushirika, wana ushirika wote taarifa zozote za ushirika lazima wawe nazo. Zote. Zote. Na ndio maana alisema kama mwanadamu, Yesu kama mwanadamu, ninajua yuaja mkuu wa ulimwengu lakini hana kitu kwangu. Amejuaje kama yuaja? Kwa sababu ushirika unampa nafasi ya kujua.